Je, walitafakari athari za kiuchumi kuyabomoa majengo ikiwemo shirika la Standard Group katika barabara hii ya Mombasa kwa minajili ya upanuzi wa sehemu ya kilomita 2.5 kwenye barabara ya Mombasa? Tingatinga za kubomoa zikifika zitaanzia kampuni hii ya Vitafoam inayotengeneza magodoro, kisha shirika la Standard Group, kampuni ya matairi ya Sameer, na ubomoaji kuendelea kwa takriban kilomita 2.5 tu. Swali la kwanza, je, upanuzi huu ulikuwa umepangwa kabla au ni watu waliamka tu na kuamua wanahitaji kuipanua barabara?
Okay, the Gazette notice was gazetted 31st December, when everybody should have been celebrating their New Year. So this in a way was some New Year gift for some of us.
Wanataka kutuambia nini mambo ya Vision 2030? Sisi wengine tunafikiria Vision 2030 kwa wakati huu, mwaka huu wa 2011, kuna master plan ya barabara za mji wa Nairobi. Wanataka kutuambia wakati ule walikuwa wakiidhinisha Department of Physical Planning kuidhinisha KTN na Standard wajenge majengo yao ya headquarters hapo, hawakuangalia master plan. Je, kuna kitu kingine ambacho kinafichwa hapa?
Lakini sio wote walio katika eneo hili wamo mashakani. Kampuni ya Libra inayosemekana inamilikiwa na mtu fulani mwenye mshikamano serikalini inaepushwa kwa kusudi na ramani na wala hawakosi usingizi. Mara ya kwanza kampuni ya Standard ilipopata pigo kama hili ilikuwa mwaka wa 2006, mwaka mmoja tu kabla uchaguzi mkuu. Mara hii vile vile ni mwaka mmoja tu umesalia kabla ya kinyang'anyiro cha 2012. Swali la pili, je, hii ni sadfa au matukio yote mawili yanaleta ile picha ya kuwa siasa zimo katika kuisambaratisha kampuni ya Standard Group? Na kama ni hivyo, nani ndiye atanufaika?
You are aware during 2006 there was a raid on the Standard operation. You are aware our operations were shut down. And therefore, we can't rule out and we can't avoid thinking that this is yet another conspiracy, even though there's an element of compulsory acquisition or even compensation.
Mpango huu wa upanuzi wa barabara ulibuniwa mwaka 2008 wakati John Michuki akiwa waziri wa barabara. Miaka miwili kabla mpango huo, Michuki akiwa waziri wa usalama, shirika la Standard Group liliposhambuliwa, Waziri Michuki aliapa kutenda tena vivyo hivyo iwapo itabidi.
Hasa hii gazeti ya Standard, ati kwa sababu nilifanya operation katika gazeti ya Standard kwa mambo ya usalama ya leo. Hata kwa sasa nikipata sababu ya kufanya hivyo huko huko nitafanya.
Wizara ya barabara na ile ya ardhi zinazoshikiliwa na mawaziri kutoka upande wa ODM zimesalia kimya. Mara ya kwanza shirika la Standard lilipovamiwa, ilikuwa ni wana ODM walioongoza shutuma nyingi dhidi ya kile kilichoonekana uonevu na ugandamizaji wa chombo fulani cha habari. Safari hii, je, ushirikiano huu serikalini unaibua matumaini au unazidisha shaka kuwa mwenye nguvu mpishe?
Na hii katiba mpya ina values yake, na kwa hivyo ile tabia ya katiba mzee, wakati ambao serikali ilikuwa ikijifanya kama legal right na rights zingine zinapatiwa Wakenya na katiba, ni kama privileges serikali inapatia wale inatawala. Nyakati hizo zimepita.
Ripoti ya uvamizi wa kwanza dhidi ya shirika la Standard iliyowasilishwa bungeni ilisema kulikuwa na kundi la watu fulani ndani ya serikali waliokuwa na njama ya kuisukuma katika kaburi la sahau kampuni ya Standard kwa sababu ilikuwa msumari wa moto kwao. Ripoti hiyo pia iliagiza wahusika kuchunguzwa ili kipi kilikuwa cha mno. Hadi leo hili limesalia kuwa ndoto tu. Ni siku ya 20 ya ilani ya mwezi mmoja waliotoa serikali kabla hawajatimiza lengo lao. Je, watasikia ama itakuwa ule mfano mwenye nguvu mpishe? Munira Muhammad, KTN Leo.